Hello wakuu, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Dennis, vipi bro?
Poa poa. Yeah.
Bournemouth ilikuwa inakulamba but Hojlund amefanya ile kitu masaa mbaya. 1-1. What's your take kwa game ya leo?
Kwa hiyo game Mungu alituonekania. Juu ukiona venye ilikuwa ndio tuli hizo dakika za kwanza kwanza ndio huwa tunajipeana na ilifanyika hivyo. Then ukiona ilifika mahali Bournemouth wakarudi game wakatupossess. But ile red yenye ilipatikana ilitubeba juu walifika mahali na wakajisahau wakasema wacha tu defend hii bao. Na hawajui wako less, so ku unlock hiyo defense yao ni rahisi. Walijaribu, walijituma, walijituma, but ikakuwa venye ilikuwa. Ukiona mtu kama Casemiro alikuwa na mistake kidogo kidogo, hope ata correct kwa next game. Then Højlund, unajua okay, mimi kulingana na Amorim venye huwa anasema Højlund kwa hizi game akiekwa, unajua haikuangi kama ati striker wa kufunga mabao, anawekwa kama ule mtu mwenyewe kuvuta madefender, ma player wengine wapate chance ya kwenda kuscore. So yeye ako hapo kujaza namba, kusumbua. Then ukikuja Bruno pia leo alikuwa chini kiasi, hakuwa vizuri. At least Ugarte alikuja akachangamsha hiyo mid, aka perform. Mainoo same alikuwa average. Ukikuja mtu kama Garnacho alikuwa best, hakuwa mbaya, but Dorgu bado kuna ile shida ndogo ndogo. Hiyo bao ya Bournemouth ilitoka kwake. Then mimi kitu yenye naweza omba tu ni Amorim at least Onana kuna boli yenye aliruka. Hii game yenye nakuja hii pia ajitume tu hivyo yani. Aruke hizo. Asiassume ati oh anabaki amesimama hivi. Hizo ball endea. Yani fight mpaka last minute. Yeah.
Okay, mafans wengi wa Manchester wananiambia hii mechi ilikuwa kama training ama sijui naweza sema ni mazoezi ya game ya Thursday yenye mnaenda kucheza dhidi ya Atletico. Wewe do you have the same feeling na is it worrying you that Manchester United ina concede mabao na mnaenda kwa mechi ambayo is a do or die?
Okay, kwanza nikiongelea game hii ya leo hii ilikuwa tu friendly yani. Juu sisi ligi iliisha ile wakati yenye tuliqualify semi, then ligi of ile wakati timu tatu za mwisho kwenda relegation zimejulikana na mshindi amejulikana leo. So game yenye inakuja hii mimi kitu yenye okay, nikiona venye game ya leo imekuwa sioni uzito sana kwa opponent yenye tunaweza sema labda watatusumbua, but kitu yenye naweza omba tu ni wasikubali kuconcede hizo bao mingi mingi, hati tungoje tena Old Trafford ndio tushinde. Juu utajaribu hivyo usema tungoje Old Trafford na kikurambe venye kiturambe venye ilikuwa inaturamba hivyo. So game tumalize tu first leg, tukimaliza first leg tuko safe hand, lakini sasa tukijaribu tu ati oh tunalegea legea nini, hatujui venye opponent watakuja na maubaya, labda ni wale wenye wanajua kuweka basi washinde huko hivyo wakuja waweke huku basi. So hii ni ombi langu ni defense ya Manchester imakinike, gola amakinike hivyo hivyo, itakuwa rahisi. Nasikia pang'ang'a inaendelea ati oh, sijui Chelsea ni timu kubwa nini nini. Kumbuka Guard of Honor wanapeana, then ukiona pia kwa hizi games zenye zimebakia hizi ni mlima, so wakiwa na ile morali ati ya kumaliza namba ya kumaliza top 5 juu champion inaenda na timu tano, wajiulize ni nani mwenye ako mbele yao mwenye anaweza wazuia. Then watu wangu wa Arsenali, matanga ni yetu sisi, nyinyi umieni, sisi tunafurahi. Nyinyi matanga ikiwa kwenu, sisi tunafurahi tukienda mbele. Acha tu, hata kama Popo alikufa kama hajaona Arsenali ikibeba ligi, itaendelea tu hivyo hivyo.